Speaker from East Africa na Tanzania kwa ujumla, Paul Magola. Huyu hapa anawafundisha watu wazima, watoto na vijana wakati. Yeye waga anatoa darasa, yeye waga anaongea na vijana. Kijana ajitambue yeye ni nani, anatokea wapi, anakwenda wapi na sababu gani zimemfanya aje chuo na chuo anafanya nini. Isitoshe akitoka chuo akienda mtaani pia akafanye nini. Hizo knowledge zote anazo Paul Magola, mtoto wa Cecilia Magola wa kwanza. Paul Magola, where are you? Makofi kwake jamani. Paul Magola. Makofi kwa Paul Magola.
Tunamkubali Paul Magola, wajasiriamali Paul Magola.
Paul Magola.
Tanzania we can, we have a paper. Tanzania we can, we have a paper. Tunamkubali Paul Magola, wajasiriamali.
Mambo leo mipango mmetisha. 1, 2, 3, mipango mipango mmetisha sana. Nikisema funguka unasema magic of success. Sasa kama Kiingereza kinaleta tabu, wewe sema tu muujiza wa mafanikio, isiwe tabu. Sasa 1, 2, 3, funguka. Magic of success. Funguka. Bwana, mmetisha sana, makofi mengi sana kwenu. Yes, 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 yes. Kuna watu ambao wanazaliwa na uoga. Yaani mtu anazaliwa na kipaji lakini anakuwa na uoga. Cha ajabu, nataka niwaambie ukweli tu kwa hizi dakika chache nitakazokuwa hapa stage. I went to school, I went to the college just like you. Lakini changamoto ambayo tulikuwa tunakumbana nayo, kuna hao watu kwenye hiko chuo. Kuna watu chuo, kila chuo unachokiona kuna watu kama wa aina ngapi? Nne. Yaani kuna watu ambao wanasoma kwa target ya kuamini labda nikifanya vizuri sana darasani maisha yangu yatakuwa mazuri. Are you with me? Mimi pia nilikuwa kwenye hilo daraja. Lakini kuna watu pia ambao wanasoma kwa sababu wazazi wamesema nenda hata chuo fulani, kapata hata cheti au kapata hata degree au diploma au whatever, alafu na wewe angalau kidogo uwe na gamba. Sasa kuna wale wanaosoma kutafuta gamba. Na kuna wale ambao wanasoma kwa sababu alikuwa anapenda tu kusoma hicho kitu. Unajua kuna wakati kwa wadogo tulikuwa tunajua kwamba mtu ukienda kufanya kazi benki, ndio utakuwa na maisha mazuri zaidi. Mamangu mimi huwa hajui kusoma na kuandika mpaka ninapozungumza saa hizi, ila anajua kuhesabu hela. Na mama yangu alikuwa anapenda kuniambia sana, Magola, hivi sasa mimi wakati kwa mdogo nilikuwa na bahati mbaya, nilikuwa na macho makubwa kama huyu hapa. Ila ya kwangu yalikuwa mekundu. Ya kwangu yalikuwa mekundu kidogo, yale ya kiume, si unajua? Sasa kila nilikuwa nasoma sana sana kumprove mama kwamba vile unavyoniona siko hivyo. Na wewe mwambie rafiki yako wa kulia au wa kushoto kwamba vile unavyoniona siko hivyo. There is somebody in me you can't see. Lakini hayo mabaya hayawezi kuisha kama huwezi ku accept transformation, mabadiliko. Kama huwezi kukubali nini? Mabadiliko. Mtasemwa mwaka huu, mwaka ujao, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mtaendelea kusemwa. Bahati mbaya zaidi, maisha yakizidi kuwa magumu, sura huwa zinabadilika. Sasa hivi hapa kila anayemwona ana macho mazuri nini, natamani muendelee kuniangalia na nini nini, yani nimependeza. Miaka 3 baadaye, if you are not willing to change, kama huwezi kuwa tayari kujifunza vitu vinavyoweza kusaidia kutengeneza mabadiliko kwenye maisha yako, hii sura hautakuwepo nayo. Sasa sisi hapa wote tushawahi kupata pesa, si ndio? Yawezekana ushawahi kupewa pesa au ukaokota pesa labda una bahati nzuri, au umepewa pesa kwa ajili ya kulipa ada au kufanya Biashara au kujaribu kufanya kitu fulani, au kuna mtu labda ufanya tukio fulani, mtu akapenda akakupa kama bonus, kama incentive, akakupa pesa. Changamoto ni moja tu, kila maskini unayemuona hapa duniani haimaanishi kwamba hajui kutafuta nini pesa. Changamoto ni kwamba hajui formula ya kukaa na nini pesa. Kuna wajinga baadhi wanasema you want to possess money, you have to learn saving. They are 100% right. You want to have money, you have to increase your financial status, your financial capabilities, whatever. Ukitaka kupata pesa, ongeza vyanzo vya uchumi. They are 100% right. Ukitaka kupata pesa lazima usome sana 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 na sana sana sana, mwisho wa siku pesa utapata. Na wao wako 100% nini sahihi. However, mimi ninachotaka kuambia tu ni kitu kimoja. Kwanza kabisa nishajaribu ku exercise vile vitu karibu vyote. Yaani unapata pesa, unajibana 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 kula ugali dagaa, ugali dagaa, ugali maharage, unajibana unajibana kwamba pesa ziwe nyingi. Pesa haziwezi kuwa nyingi. Let me tell you the truth. Kwa sababu I have been there. Yaani kutunza, unajikaza mpaka sura inabadilika, inafanana na mtu anayejikaza. Unapata milioni unatunza, huigusi. Changamoto ni moja tu, swala sio kutunza pesa. Mwambie rafiki yako kwamba bro au my sister, swala sio kutunza pesa. Mwambie swala sio kutunza pesa, swala ni kujifunza mbinu za kuongeza uingizaji wa nini, alafu tumia pesa. Huo ndio ukweli tu, haya mengine tutadanganyana. Yaani tumia pesa, lakini wakati huo jifunze kila siku jinsi ya kuweza kuongeza nini pesa. Sasa kwa sababu kila mtu ashaye kupata pesa hapa, nataka niwafundishe dalili fulani ambazo ukiziona kwenye maisha yako, yaani ukiziona kwenye maisha yako, kama wewe ni Mkristo, ni Muislamu, ni Buddha, ni Mbuda, si ni nini wale wanaitwa, wengine wanaitwa nini wale jamaa wale wanaochoma baniani ama whatever, au mlokole au sio mlokole, au wewe ni mpagani, kama ukiona hizi dalili lazima uwe makini sana. Nataka nikushirikishe hizi dalili ambazo ni dalili za ajabu sana hapa duniani. Zinaitwa dalili za kuishiwa. Unajua kuna kuishiwa kwa aina nyingi, si ndio? Kuna kuishiwa akili, kuna kuishiwa upeo, kuna kuishiwa mvuto, kuna kuishiwa heshima, kuna kuishiwa elimu, kuna kuishiwa upeo, kuna kuishiwa pesa, kuna kuishiwa familia, kuna kuishiwa maarifa, kuna kuishiwa vitu vingi vya aina mbalimbali. Sasa ziko dalili hizi ambazo ukiziona hapa duniani lazima uwe makini sana. Nataka niongelee dalili za kuishiwa pesa, kwa sababu you guys are learning here on how to get the money, right? You here, you want to acquire some education, particular education, knowledge, skill and techniques to get the money. But lazima uweze kujua, kwa sababu anasema kwamba what you know can't hurt you, but what you don't know can kill you. Kile usichokijua, kile unachokijua hakiwezi kukuumiza, lakini kile usichokijua kinaweza kukumaliza. Tuko pamoja? Sasa yawezekana umejaribu kuingia kwenye biashara, kwenye mahusiano, kwenye kitu chochote ambacho unajaribu kukifanya kuweza kupush maisha yako mbele, lakini uko labda pengine kwenye startup ama uko kwenye grow ama uko kwenye break even point ama uko tayari umeshaanza kuingia kwenye hili level ya kuishiwa, kwa sababu we have how to start, we have how to grow, we have how to succeed in relationship, in business, in whatever you want to engage. Hizi hatua tatu you gonna go through. Na nataka nikupe hiyo kazi pia. Yawezekana una pesa fulani ndogo, lakini ndoto yako inahitaji uwe na milioni 5 kuanzisha ile biashara yako, inahitaji uwe na milioni 10 kuanzisha biashara yako, inahitaji uwe na milioni 7, 2 milioni laki 5, and you don't have the laki 5. Am I speaking to someone here? Guys, I love you. And good enough and I love myself unconditionally. Nawapenda of course hivyo, lakini pia najipenda na mimi sana. Kwa hiyo yawezekana ukawa na pesa fulani ambayo kwa sababu utatoka hapa utakwenda kule nje, Wale watu wanajua sasa hivi wewe uko chuoni. They are expecting something different from you after your studies. So if you are not learning here, unakwenda kutengeneza aibu kule utakaporudi kule nyumbani, kwa sababu hujabadilika. Zaidi kama ni mwanamke umeongeza kamkorogo na nini, utabadilika rangi, lakini mwisho wa siku rangi yako ni ile ile, kwa sababu baadaye utafulia tena. Sasa lakini kama ni mwanaume pia umeongeza kidogo, utakuwa umepata ndevu nyingi nini, umeshaanza labda kufuga nywele au na rasta, alafu baadaye rasta itachakalika kwa sababu itachoka, kwa sababu hautang'aa tena. Kitu kinachofanya mtu aweze kung'aa tena ni nini? Hakuna tafasiri nyingine. Eti mimi naoga sana sijui na nini. Nani anakudanganya? Unaoga sana mwisho wa siku. Mdogo wangu anapenda kusema kwamba mama ananiambia nioge kila siku, mwisho wa siku siwezi kunenepa kwa sababu kuna mmomonyoko wa mwili. So guys, nataka niongee na nyinyi kuhusu hiki kitu ambacho ni cha muhimu sana na moyo wangu unanituma kuweza kuambia. Dalili za kuishiwa.
Dakika 2, dakika 2 mzee.
Kama unaweza kurekodi, kama una simu, kama una nini, kama unaandika. Dalili namba moja ya kwanza kuishiwa kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye maisha yako, kwenye elimu, kwenye kitu chochote ambacho unakifanya au ambacho unachopenda kufanya, ni vizuri uweze kujua hizi dalili. Dalili namba moja ya kwanza kuishiwa au kufilisika. Maneno haya yanaweza kukusaidia wewe kuweza kumshauri mama yako au baba yako au mdogo wako au rafiki yako yoyote ambaye anapenda kuishi maisha ya ndoto zake. If you can see the changes, kama ukiona yale mabadiliko yameanza kwenye maisha yake, you can advise him or her so he can be very careful about this situation. Sasa dalili ya kuishiwa, dalili namba moja, ukiona simu kubwa kwanza. Okay. Wangapi mna simu? Nyosha mkono tu hapa. Nyosha mkono hapa. Cha kwanza nataka ukafanye kitu kimoja. Okay, kuna watu kama 15 tu kwenye watu wanaosoma degree na diploma wenye simu. Wengine wanatumia nini? Posta, sanduku la posta. Cha kwanza kabisa lazima uweze kuiangalia simu yako, majina makubwa ya watu ambao huwa unaweza ukaongea nao na wakakusikiliza, au ukamwambia halo, unaweza ukanisaidia shilingi 100,000 au 50,000 na wakatuma, na bila kuweka commitment yoyote. Lazima uweze kufikiria sana kwamba kwanza ni mangapi kwenye simu yako, kwa sababu hiyo ndio dalili namba moja yani dalili namba moja ya kuevaluate, kujifanyia tathmini ya kwamba can I survive out of my income, naweza nikahimili, naweza nikaishi nje ya kipato ninachokipata mimi. Ni wangapi ambao ulionao humo kwenye simu yako? Lakini sasa dalili za kufilisika namba moja, sasa ukianza kuona hizi dalili kwamba kwa siku unapigiwa simu na watu ambao unawazidi kipato tu, yaani kila anayekupigia simu unamzidi kipato, unamzidi elimu, unamzidi fan base, unamzidi heshima, unamzidi kila kitu, unamzidi elimu. Ukiona hao ndo wanakupigia sana simu, my dear sister, my dear brother, wanakuvuta mkono kurudi chini. Eliza, yani maana yake ni Eliza, njoo tu tukae huku, huko juu utateseka. Njoo tu Eliza, yani njoo huku kwenye umaskini. Njoo tu tuteseke huku, Mungu yupo, sio na nini na nini, njoo. Ndio maana unakuta wanakupigia simu sana. Yaani ukiona kwenye maisha yako unapigiwa sana simu na watu ambao unawazidi kipato, unawazidi elimu, unawazidi muonekano, unawazidi uzuri, unawazidi nini, fikiria mara ngapi? Mara nne. Yaani fikiria mara ngapi? Kwamba popote nilipo sasa hivi hapa niko kwenye aidha kuishiwa au nipo na panda panda kidogo na hangaika. Jaribu kuweza kufikiria sana hiyo. Hiyo ni dalili namba moja. Unafanya biashara, unafanya kitu chochote, unatazama kwenye TV sasa hivi hapa, ukiona hicho kitu kwamba kwa wiki nzima unaangalia simu zinazokupigia, hakuna mtu mkubwa, hakuna mtu mwenye hela kuliko wewe, hakuna mtu mwenye nyumba nzuri kuliko wewe, hakuna mtu mwenye maisha mazuri kuliko wewe ambaye anakupigia simu kwa siku, jua unaelekea wapi? Chini. Dalili namba ngapi? Dalili namba mbili ya kuishiwa, iwe kwenye elimu, iwe kwenye kitu chochote kile, iwe kwenye mahusiano. Dalili namba mbili ya kuishiwa au ya kufilisika ni ile kujikuta unakaa, kupenda kukaa peke yako sana. Mimi mwanangu, niache mwanangu, sasa hivi siko vizuri, niache mwanangu, sio na nini nini, niache mwanangu. Yaani unaanza kujitenga. Ukianza kuona unajitenga tenga sana, huko kwenye dalili namba ngapi? Namba mbili. Unafanya biashara, uko mjasiriamali, unasimamia, wewe ni kiongozi sehemu fulani, iwe kwenye chuo, iwe popote pale. Ukiona unaanza kukaa, unapenda sana kukaa peke yako, peke yako, kujitenga, uko kwenye dalili namba ngapi?
Namba 2 ya kuishiwa, kwa sababu pesa, mali, heshima, kila kitu kiko kwa kina nani? Kwa watu. Sasa wewe unapoanza kuelekea huko ni kwenye nini? Kwenye umaskini. Dalili namba 3, ukiona roho yako imeanza kupata matatizo ya kutokupenda kufuatilia vitu vipya. Example, kuna mwingine amesikia hapa, anaingia nani? Paul Magola. Mimi nilikuwa napenda wale wachekeshaji bana. Ngoja mimi niondoke kwanza. Nini? Yaani hiyo ni kama sio pepo, kama ingekuwa kanisani tungesema ni pepo. Lakini ile ni dalili namba ngapi? Namba 4. Dalili namba 4 ni kutopenda information mpya, kutopenda kupata taarifa mpya. Hiyo ni dalili namba ngapi ndugu zangu? Namba 3. Dalili namba 4. Yaani ukiona kwamba hupendi kusoma vitabu, hupendi kufuatia vitu vipya, hutaki kuhoji kila mara. Unalala ukiamka una njaa, kwa sababu unajua njaa huwa inakuwa ni kubwa sana kwa mtu ambaye hana nini. Ukiwa una laki 2, laki 3, unashangaa mpaka saa 9 inafika. Mwanangu hivi saa 9 imeshafika chepe? Mambo kama au tukale nini au twende tutakula baadaye. Kwa sababu hela iko wapi? Mfukoni. Lakini ukiwa huna pesa, mama yangu, kwanza unapenda kulala lala, pili njaa kama. Namba 7 ni kuwa na chuki masaa yote. Magola anafundisha hapa, lengo lake ni wewe uweze kupata elimu kidogo. Sasa Magola anafundisha hapa, lengo lake ni kuweza kushare na wewe elimu kidogo, ili angalau labda iweze kusaidia kupiga hatua kwenye maisha yako. Wewe tayari unapiga tu ni miayo, unapiga miayo. Dalili namba 7 ni kuwa mtu mwenye chuki masaa yote. Ah, bana niache bana mwanangu, sina nini. Oh, bana niache bana, sina nini. Ah, bana niache bana, sina nini. Dalili namba 8, kuanza kuugua ugua ovyo. Sasa iweza, unajua, naongea na nyinyi haya kwa sababu ninajua guys, from here you are going to be leaders. Sema yes. You are going to be champion. Sema yes. You are going to be entrepreneur. You are going to be businessman. You are going to be a businesswoman. You are going to be a leader of this country. So before you can be that, it's better to have the idea of how you're going to be that person and how you can escape from those things those can take you away from the person that you want to be. And you can progress on accelerating yourself to the good person, good leader, good guy on your area. And by speaking so, ladies and gentlemen, this is Paul Magola. I'm Cecilia Magola, the firstborn baby boy. I love you so much. Guys, I love you so much and I love myself unconditionally. God bless you. God bless your dream. Asanteni sana.
Makofi kwa Paul Magola, makofi kwa Paul Magola.
Tanzania we can, we
Oi, oi, oi. Chep MC, Facebook Chep MC, Instagram Chep MC, YouTube Chep MC, Twitter Chep MC, SoundCloud na popote pale wewe ni follow, nitafute alafu tuishi, au sio bwana?